Umefufua wewe na mheshimiwa diwani. Kwa hiyo atakayesema diwani hafai, Tale hafai, huyu ni adui wa Mungu kwa fitina zake. Mimi nasema kama kuna mwenzangu mwingine atakuuliza swali awepo, lakini nikiwa mwakilishi ni mzee wa dini, mimi nasema Mwenyezi Mungu akupe baraka miaka 5 ijayo utuendeshe kama hivi.
Mimi kwanza natoa shukrani kwa mchango wako mkubwa Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani pamoja na serikali nzima ya Mama Samia Suluhu Hassan. Natoa shukrani sana kwa haya aliyotutendea. Lakini ombi langu kwako ndugu Mheshimiwa mbunge, bado tuna uhaba wa miundombinu ya barabara. Kwa sababu sasa hivi si kinyesha mvua pikipiki shida, gari kuja huku shida. Ombi langu mimi ndio hilo.
Mungu akujalie na akupe moyo kama alivyokupa moyo pamoja na mheshimiwa diwani. Kweli ni miradi mingi toka uingie madarakani tunaiona, hususani maji, hususani umeme na zahanati na mengineyo mengi. Mimi sina mengi ya kuzungumza, naomba Mungu akupe moyo huu wa kutusaidia kata ya Tegetero.
Nasema kwa Mwenyezi Mungu hili dua atalipokea kwa wema ambao unaotufanyia. Bado tunakuomba mengi utusaidie. Hapo shuleni tuna wanafunzi 662. Kwa hiyo bado tunaomba madarasa utulilie hapo, bado tunaomba tena msaada wako walimu. Kwa hiyo kwa mengine nitasema atakayekujalia Mwenyezi Mungu. Safu nzima, asante.
Yaani mimi leo nakwenda kulala usingizi mzito, nakwenda kulala nikiona kwamba yale ambayo nimemuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia amenifanyia, ndugu zangu wanaendelea kuniombea dua. Tegetero hoye! Mama Samia hoye! Nikuhakikishieni ndugu zangu, nilisema sitolala usingizi mzuri kama Tegetero haina umeme. Unawaka hauwaki? Nilisema sitolala usingizi mzuri kama Tegetero sijapeleka pesa ya zahanati, nimeleta sijaleta. Niwahakikishieni serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu. Ombi langu kwenu wananchi hawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, waambieni 2025 wakitaka kula choneke gabu, msimamo waambieni tu. Mimi nimekuja kuleta mabadiliko kwenye kata ya Tegetero ambayo watu walikuwa wanaona kama pori au shamba la bibi. Uongo jamani? Watu wanaona huku mbali hawawezi kuja, lakini mimi nimetembea vijiji vyote na ninajua changamoto zote za kata ya Tegetero, na kama kuna kata ambayo nimeleta pesa nyingi mwaka huu ni hii kata ya Tegetero.
Kweli kabisa.
Na hii milioni 50 ikitoka manake hii zahanati inaenda kuisha. Baada ya hapo tunasubiria waganga pamoja na vifaa tiba na umeme hivyo upo Yanga du.